Falamma qadaina alayhi almauta, pindi tulipomhukumia kifo, pindi tulipomwandikia kufa Nabii Suleiman, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min saata, kisha tukamfisha katika mazingira yale yale ya kuegemea bakora yake au fimbo lake. Hakuna kilichowajulisha hao majini na sampuli zao zote na aina zao zote na vigawanyiko vyao vyote. Tena Nabii Suleiman alikuwa anatumikiwa na majini wenye nguvu nambari moja. Hawa wakwetu wa Uswahilini hawa makata wa makatani, subiani mimi, mi Jabari, mi Maimuna, hawa hamna kitu. Suleiman ana majini kiasi ambacho anawaambia nani atakwenda kunichukulia kiti cha Balqis nchini Yemen, na yeye akiwa nchini Falastini. Wa kwanza anasema nitakwenda kuleta kiti chake cha enzi kabla hujanyanyuka kwenye kiti chako. Mwingine anasema Nabii Suleiman, mimi nitakwenda kuchukua kabla hujafumba na kufumbua macho. Pap, kiti kimefika. Aliyepewa ilmu. Sasa wewe mganga wa Yombo Dovya, una majini wangapi wa kuwaziri Nabii Suleiman? Na Nabii Suleiman walikuwa hawamwabudu, hawafanyi shirki naye, waliyadhu billah, bali alikuwa anawaongoza na anawasimamia na anawatumikisha kweli kweli kwa maslahi ya viumbe wengine. Sasa Allah anasema hakuna kilichowajulisha kifo chake illa dabbatul ardi taakulu min saata, isipokuwa mnyama wa ardhini, mdudu wa ardhini, mchwa kaja kutafuna ule fimbo kidogo kidogo. Na fimbo likishatafunwa likishavunjika, mtu mzima lazima udondoke. Falamma kharra, alipodondoka sasa, mchwa wakala ile fimbo, mdudu yule katafuna ile fimbo. Falamma kharra, alipodondoka mzima mzima, wakajua kumbe alikwisha fariki siku nyingi. Tabayyanatil jinnu, hapo ndipo majini walipoanza kufahamu ya kuwa an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Kumbe alikwisha fariki siku nyingi. Kumbe alipokana tukodolea macho, jamani, mfu kashakufa. Kumbe tumeteseka muda mrefu, tunachapa kazi masaa 24 non stop. Laiti tungejua ghaibu, laiti tungejua ghaibu ya kuwa amekwisha fariki siku nyingi, tusingekaa katika adhabu yenye kufedhehesha kiasi hichi. Tusingepiga kazi muda wote huo. Sisi alipokaa hivi tukajua huyu yuko hai tu anatuangalia. Aya nambari 14 suratu As-Saba, Qur'ani tukufu inathibitisha ya kuwa majini hawajui ghaibu.